God created
Basi sauti inasikika ikisema hapo mwanzo Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi.
without form
Na dunia basi ilikuwepo kimya na utupu ndani yake. Yes.
was upon the
Na vile vile kulikuwa kuna giza chini ya vilindi vya maji.
Spirit of God moved upon
Umeona? Basi na Roho wa Mungu alikuwepo juu ya uso wa maji. Umeona eh?
said,
Na Mungu akasema acha iwepo nuru. Yes.
and there was light.
Na pakawepo nuru basi kama Mungu alivyosema. Hapo ni Mwanzo, bado tuko kwenye Biblia Takatifu. Yes.
God divided the
Mungu basi akatoa nuru kutoka kwenye giza, akaigawanya.
called day.
Umeona? Akasema acha nuru iwepo iitwe mchana na giza iitwe usiku. Umeona?
The morning.
Na ikawa basi asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza ikawa imekamilika. Yes, siku ya kwanza ya uumbaji. Umeona? Yes, tunazidi kusonga mbele.
Let there be firmament,
Basi Mungu akasema acha kuwepo na anga.
and let the water
Umeona? Na kwenye anga basi akayagawanya maji. Yes. Umeona, kwenye anga akaweza kuyagawa maji.
called the firmament.
Na Mungu akaliita anga basi mbingu. Aha.
Evening and the morning, the second day.
Na basi ikawa jioni, ikawa asubuhi, basi ikawa ni siku ya pili. Aha.
God said, waters under the heaven
Na Mungu akasema, acha maji yaliyoko chini ya mbingu yakusanyike, sehemu moja.
and let the
Umeona? Na sehemu ambayo ni nchi kavu patokee. Yes. Umeona? Mungu ndio jinsi alivyoamuru kwamba maji yatoke yakusanyike sehemu moja, basi ibaki sehemu ambayo ni pakavu, ambayo ndo nchi kavu. Yes, na maana mpaka leo kuna nchi kavu na majini. Umeona? Yes, tunazidi kusonga mbele. Hizo ni ndo siku ambazo mbili za uumbaji wa Mungu. Aha. Yes, tunazidi kusonga mbele kama kawaida. This is Camelflix na leo tumekuletea basi Biblia Takatifu. Uweze kujifunza nini basi kilichokuwa kimeandikwa kwenye Biblia. Umeona? Baadhi ya watu wengi wamekuwa sana wavivu wa kusoma Biblia. Basi unaweza kujifunza Biblia kwa kupitia filamu hii safi kabisa wanaita The Bible. Tunazidi kusonga mbele. Basi nini kilichoweza kufuata? Aha. Mungu aliweza kuumba nini tena? Karibu uweze kuelewa nini kilichofuata. Nini hasa Mungu alichokiumba tena. Yes. Tukiwa tu bado tuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Naona bado tuko Mwanzo. Hatujafika Kutoka wala Kumbukumbu la Torati wala Hesabu wala Zaburi wala cha nini. Umeona bado tuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Nini hasa mambo yaliyojiri Mwanzo?
called
Basi mkusanyiko wa maji Mungu aliita bahari, umeona? Hadi mpaka leo tunaita bahari. Yes. Umeona? Hii ndio Biblia Takatifu. Yes, na ukijua Biblia basi unaweza kupata maarifa ambayo ni mengi. Watu tu tunajifunza Biblia. Na sehemu kavu basi ikaitwa nchi, umeona?
dry. The herb yielded
Na mimea ikaweza kuota basi, mbegu na matunda juu ya uso wa dunia, umeona?
fruit, seed,
Mimea inayochipua kwa mbegu na matunda ikaweza kutokeza kwenye uso wa dunia. Yes. Umeona? Hivyo ndivyo vitu ambavyo Mungu alivyoviumba: mbingu, maji, mimea, anga. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo Mungu aliweza kuviumba kabla ya vitu vingine, kabla ya mwanadamu hajaweza kuumba. Ikawa basi asubuhi, ikawa jioni, atazame ikawa siku ya tatu. Siku ya tatu basi Mungu aliweza kuumba nini? Yes.
Let there be
Na Mungu akasema acha mwanga utoke kwenye anga, umeona?
heaven. Nine
Kwa ajili ya kusababisha mabadiliko tofauti tofauti ya nyakati kwa siku na miaka.
years.
Umeona?
Basi Mungu alicho kiumba kingine ni mianga miwili mikuu, ambapo ule mwanga ambao ni mkuu utaongoza basi mchana.
Light.
Unaona, ule mwanga ambao mwingine ni wa pili ambao ni mwezi utaweza kuongoza basi majira.